Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Sehemu ya 12 tulishia pale ambapo Ana karudi nyumbani kwake na kumfuma Godwin ambaye ni mume wake akiwa tayari ameshazama kwenye penzi na Margaret ambaye aliletwa pale na mama mkwe wa Ana. Karibu tusonge mbele katika sehemu ya 13 ya simulizi hii. Walipomaliza walikokotana hadi bafuni wakiniacha pale sebleni nikiwa nimelala. Nilijuta na kujilaumu kwa nini nimekuja. Maumivu ya kupigwa jumlisha na maumivu ya kufanyia vitendo vya ajabu mbele ya macho yangu vilinitia uchungu mno hadi kujilaumu kwa nini nimekuja. Muda mdogo ulipita, wakarejea wakiwa na chakula. Walikula mbele yangu kwa kulishana. Mwisho walipomaliza, Godwin alinisogelea na kuvuta mkanda wake akaanza kunipiga nao tena. Usiniue mume wangu, mama nakufa, jamani msaada nakufa, nisamehe mume wangu, unaniua. Kilio changu hakikusaidia chochote, kwani mume wangu aliendelea kunipiga bila kujali ni eneo gani alikuwa akinipiga. Alinipiga mateke ya tumbo na ngumi za uso. Ukweli nilikuwa naumia sana, lakini mume wangu hakunihurumia kabisa. Pumbavu zako, unaniletea ujinga mimi kwangu. Wewe ni kama mbwa tu hapa. Ala, mume wangu aliongea huku akiendelea kunipiga. Mume wangu alifungua mlango na kunisukumia nje kwa nguvu. Nilianguka chini kama mzigo, huku nikihisi maumivu makali sehemu ya mkono wangu wa kulia, nahisi niliuangukia. Chukua takataka zako uondoke hapa. Kuanzia leo nisikuone hapa, mjinga wewe. Mwanamke mbaya, uwe na mtu mwenye pesa kama mimi, wapi na wapi? Aliongea mume wangu na kufunga mlango na kuniacha peke yangu pale nje usiku wa manane. Nililia sana pale nje nikimwomba msamaha mume wangu, lakini alipotoka niliambulia kipigo. Kilichoniuma zaidi ni kuona mume wangu amenipiga na ananifukuza bila hata kosa lolote. Nimekosa nini Mungu wangu? Uko wapi sasa katika kipindi hiki kigumu? Wewe unayeokoa, mbona umeshindwa kuiokoa ndoa yangu? Unaangalia tu jinsi ndoa yangu inavyoteketea. Nililia nikimuomba Mungu ili anisaidie, lakini ilikuwa kama hanisikii. Usiku ule sikuwa na pa kwenda. Nilisimama na kuokota nguo zangu nilizorushiwa na mume wangu, nikaanza kuondoka. Mawingu mazito yalitanda angani, baadaye mvua kubwa ilianza kunyesha usiku ule. Nililowana chapachapa huku baridi kali likinipiga. Kutokana na kipigo alichonipiga mume wangu, nilijikuta nguvu zikiniishia, huku nikishindwa kuvuta pumzi. Ghafla sikujua kilichoendelea. Fahamu zilirejea nikiwa nimelala chini usiku, maji yakiwa yametapakaa. Nilijaribu kujiinua nikashindwa. Nilijitahidi hata hatimaye nikasimama. Nilijitahidi sana hatimaye nikasimama wima, nikapiga hatua kama 4 hivi, nikawa nimeteleza na kuanguka vibaya, kwani niliangukia tumbo. Ndipo nikahisi maumivu makali sana sehemu ya chini ya tumbo. Maumivu makali ya tumbo yalinifanya nikugumie kwa uchungu, na ghafla nikawa nahisi maji yanatoka sehemu zangu za siri. Lo, nilikuwa kwenye hatari sana. Mungu, yatosha sasa, kama nikufa niache nife nipumzike tu. Nilimlilia Mungu aniache nife ili niepuke msururu wa maumivu usiokuwa na msaada katikati ya usiku wa giza. Msaada, nisaidieni na kufa. Nilijaribu kuita ila sauti haikutoka hata kidogo. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu na maumivu ya tumbo, mwisho nilijivika ujasiri baada ya kuhisi huenda ni uchungu wa kujifungua. Sikuwa nimekosea kweli, ilikuwa ni uchungu wa kujifungua, kwani nilianza kuhisi mtoto akija kwenye njia. Nilisukuma mtoto huku nikiomba Mungu anisaidie. Kwa mbali, wakati nakaribia kujifungua, nilisikia sauti ya mbwa akibweka. Kadri muda ulivyoenda, sauti ile ilisogea nilipokuwa. Wakati huo mimi ndiyo nilikuwa najifungua. Nilimsikia mwanangu akilia wakati alipotoka nguvu ziliniishia, yani hata kunyanyua mkono sikuweza. Sauti ya mbwa yule nayo ilibakiza kama hatua 10 hivi ili kunifikia, na alikuwa akibweka kwa nguvu mno. Mbwa huyo Alinifikia nilipokuwa, nilihofia sana huenda akamla mwanangu. Nilijaribu kumkemea ili asinisogelee, lakini sauti haikutoka. Nilipojaribu kujiinua sikuweza kabisa. Machozi yakanitoka pale mbwa alipoanza kumnusanusa mwanangu mchanga aliyelala pale chini. Nilifumba macho ili nisione mwanangu niliyemhangaikia akiliwa na mbwa, huku ninaona. Nilipofumbua macho nilimkuta mbwa yule akiwa amesimama tu, huku mkia wake akiuzungusha zungusha. Baada ya muda kidogo, mbwa aligeuka kula alikotoka na kubweka kwa nguvu zote. Alibweka sana, mwisho nikaona akiondoka kwa kukimbia. Nilishusha pumzi ndefu nikamshukuru Mungu kwa kunilinda na mbwa yule. Kutokana na kukosa nguvu, mwanangu alikuwa chini ardhini huku baridi ikimpiga. Nilikumbua kuwa nilikuwa na kanga, nilipapasa pale chini, mwisho nikaipata. Nilijikakamua sana kujiinua, mwisho nikafanikiwa. Nikamfunika mtoto wangu mdogo na mimi nikajilaza kama awali. Kwa mbali nilisikia tena sauti ya yule mbwa akija ule upande wangu. Ajabu, aliponifikia akawa akinizunguka huku mkia wake akiuzungusha. Ghafla baada ya muda mfupi nilisikia sauti ya watu akiongea huku akija. Huyu mbwa atakuwa ameona kitu, maana sio kwa kubweka huku, halafu anakimbilia huku tu. Nilimsikia mmoja wao akiongea, wewe, yule si mtu amelala au amekufa? Mwingine alijibu, huenda, acha tuone, ila kama amekufa basi kikubwa ni kukausha, tusije kuwa mashahidi polisi. Wale watu walikuwa wanaume. Basi hatimaye wakanifikia. Huyu mwanamke kafikaje hapa? Halafu kajifungua. Kimbia nyumbani uje na pikipiki, tumkimbize hospitalini haraka. Bado mzima huyu. Aliongea. Nilimuona mwingine akirudi kwa kasi sana. Baada ya dakika kadhaa nilisikia sauti ya pikipiki ikija eneo lile kwa kasi. Wanipakiza hivyo hivyo na mwanangu akiwa bado hata kitovu hakijakatwa, mbio mbio kwenda hospitalini. Nilipokelewa haraka sana na kuingizwa wodini ili waweze kuokoa maisha yangu na ya mtoto wangu. Wakati huduma ikiendelea, fahamu zangu zilipotea ghafla. Nilipozinduka nilikuwa nimelazwa kitandani huku mrija ulipopitishwa damu kwenye mwili wangu ukiwa umetundikwa barabara. Niliangaza macho kulia na kushoto, nikaona mtoto akiwa amelazwa ubavuni mwangu. Nilinyanyua mkono wangu uliokuwa haujatundikiwa chupa, nikamfunua mtoto yule. Alikuwa wa kike mzuri sana. Moyo wangu ulifarijika, kwani nilijua tu kuwa huyo ndiye mwanangu niliyemhangaikia usiku kucha. Baada ya muda nesi aliingia akiwa ameambatana mwanaume mmoja. Mgonjwa wako anaendelea vizuri sana, naona fahamu zimerudi sasa, maana alipoteza fahamu zaidi ya siku 5 akiwa hajitambui. Nesi aliongea. Nilishtuka kusikia eti siku 5 nilikuwa sina fahamu. Kwa hiyo lini ataruhusiwa? Aliuliza yule mwanaume. Nafikiria saizi tumwache apumzike kwanza, pia tuiangalie hali yake itakavyokuwa. Maelezo zaidi nadhani dokta atakuambia, nesi alijibu. Wote kwa pamoja wakaondoka na kuniacha mule chumbani. Nilizimia kwa siku 5. Da, mbona hatari hii? Nilijisemea pale walipoondoka. Nilikaa kwa muda, ndipo kumbukumbu ya matukio yote aliyonifanyia Godwin ilianza kujirudia kichwani mwangu. Unyama na ukatili jumlisha usaliti haukuondoka mawazoni mwangu. Kumbukumbu zilirudi awali kabisa wakati Godwin akiniambia kuhusu hisia zake, akiniahidi kutoniumiza kama alivyonifanyia Francis. Mambo mazuri tuliyoyafanya hadi kufunga ndoa ya kiserikali, akiniahidi kutoniacha hata kama wengine wanikatae. Da, kumbe nilikuwa najimaliza mwenyewe kumwamini Godwin. Nililia sana, mwisho nikajipa matumaini mapya kuwa naweza kuishi bila yeye, kwani niliishi bila Francis awali, kwa hiyo sitoshindwa kuishi bila Godwin. Nikiwa mule wodini, nilikumbuka kuchukua simu yangu ili niwajulishe ndugu zangu. Kwa bahati mbaya sikuiona. Muda ule aliingia nesi akiwa na vifaa vyake vya kazi. Unaendeleaje dada? Najihisi vizuri tu, ila nilikuwa naomba unisaidie simu yako niwasalimie na ndugu zangu. Oh, samahani sana. Wakati unaletwa hapa nilikukuta una simu. Acha nikuletee sasa, maana Tulishindwa kuwajulisha ndugu zako sababu ulikuwa umeloki simu na laini zote hadi uingize password. Nesi yule aliongea kisha akaondoka. Baada ya muda kidogo alirudi na simu mkononi na kunikabidhi. Ilikuwa ni yangu kweli. Niliifungua nikatafuta namba za babangu. Uko wapi mwanangu? Maana simu yako tumeitafuta haipatikani. Ni mume wako pamoja pia naye hapokei simu. Kulikoni? Baba alipouliza tu nilishindwa hata kuongea, nikajikuta naanza kulia tena kwa sauti. Halo? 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 Mbona unalia? Nini tatizo? Baba aliuliza, ila kifua kilikuwa kimebana kwa uchungu niliokuwa nao hadi kupelekea kushindwa kuongea chochote. Baba yangu alinisihi sana yeye mwenyewe kwa jinsi alivyokuwa akiongea, nilihisi wasiwasi umemjaa. Baada ya dakika kadhaa nilijikakamua nikaongea naye, nikamweleza yote yaliyotokea. Pole sana mwanangu. Sasa usimwambie mama yako kwanza, si unamjua alivyo, anaweza kuanguka presha. Wewe acha nikurushie pesa ili ukitoka hospitalini basi uje nyumbani. Tumeelewana mamangu? Kwa upole sana na upendo wa hali ya juu baba aliniambia. Nilijisikia amani moyoni baada ya kumjulisha baba hali ya mambo ilivyo. Dakika moja hata haikuisha, SMS ikaingia kwenye simu yangu. Nilipoifungua ilikuwa ni ujumbe kutoka mtandaoni ambao ulionyesha kuthibitishwa kwa pesa ikiwa ni shilingi 1,100,000. Siku mbili niliruhusiwa kutoka hospitalini nikiongozana na mwanaume aliyenisaidia usiku. Tulienda kwake nikakaa kama wiki moja. Kwa kweli tulijenga undugu na familia nzima. Hadi siku nilipoondoka niliwaacha wakisikitika mno. Hatimaye niliwasili nyumbani kwetu nikiwa na mwanangu mdogo. Mama yangu aliponiona tu alinikimbia na kunikumbatia huku akiangua kilio kikubwa. Pole sana mwanangu. Pole mama. Mama alilia na kunifanya hata mimi nilie. Baba pekee ndiye akawa anatunyamazisha. Maisha hatimaye yakaanza upya, safari hii nikiwa nyumbani kwetu. Mwanangu, nimefikiria sana, nimeona mimi nilikosea sana kipindi kile kwa maamuzi yangu. Mimi ndio nimeharibu ramani yako ya maisha. Kuna siku baba aliniita akawa ananiambia hivyo. Usijali baba, hayo yalishapita, acha tuangalie ya mbele. Hapana mwanangu, kuna jambo nimeonelea mimi na mama yako. Umri wako bado mdogo sana mwanangu, japo na watoto wawili, kwa hiyo tumeonelea urudi shule. Kauli ya baba ilinishtua kweli, eti baada ya zaidi ya miaka 7 nirudi shule. Baba, mimi kweli saizi nitaweza kusoma? Na hizi sitoweza, bora mnipatie tu mtaji nianze biashara yangu. Hilo nalo ni wazo zuri. Ila nakusihi tu urudi kwanza chuoni ukasome, ndipo sasa mengine yataendelea. Wazee wangu, miaka mingi imepita, sijawahi hata kuishika kalamu. Akili yangu ishahama kabisa shuleni. Sawa, nitasoma, ila kwa sasa sioni kama nitaweza. Sawa, acha nitaongea na mama yako tuone tunafanyaje. Baada ya wazo la shule kuwa nimelipinga, basi wazazi waliamua kunipatia moja ya maduka makubwa waliokuwa wakimiliki. Naam, hiyo ni sehemu ya 13 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Tayari Ana karejea nyumbani na tayari kapewa mtaji na baba yake. Je, Godwin ataacha kumfuatilia ama itakuwa vipi? Usikose kufuatilia sehemu ya 14 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi. Sitokusamehe.